Kahama oye! Kahama safi! Are serema! Are serema! Serema serema! Kahama serema! Are serema! Tanzania serema! Tanzania oye! Maendeleo oye! Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wana Kahama, mnataka nini? Haya, mmoja basi azungumze, mmoja. Haya, njoo tu hapa. Muache, muache, muache. Haya, mpe hapo maiki.
Mheshimiwa Magufuli, jina naitwa Samuel Gabrieli, mkazi hapa Kahama, nafanya kazi gereji. Mheshimiwa, nadai hela yangu kwenye mfuko wa jamii toka mwaka 2017 mpaka leo bado niko nadai, hawajanipa mfuko wa FC.
Haya, DC yuko wapi? Haya, nitakukabidhi kwa DC, wewe simama hapo. Hela yako ya jamii utaomba huko. Haya, simama hapo hapo. Mtu mwingine mwenye swala la jumla. Mwenye swala la jumla. Haya, wewe wa jamii, muone DC huyu hapa. Si unamjua DC au humjui? Huyu huyu sasa andika jina lake hapo, mtamfuata kwake. Naona hakuna madai ya jumla, si ndio? Yako wapi sasa nani? Haya, njoo. Haya, haraka jamani, kwa sababu
Mheshimiwa Rais, kwanza nikupongeze na nikupe pole kwa safari. Kazi zako tumeziona. Wengi sana wamekupongeza, lakini mimi nitabaki kukuombea. Naitwa Shadrack Mgwami, ndio diwani wa kata hii na wewe ndio mwenyekiti wangu wa taifa. Mheshimiwa Rais, kwenye masuala ya kijumla niliomba utusaidie kitu kimoja. Barabara hii imeigawa kata yetu, mkono wetu wangu wa kushoto na mkono wa kulia. Rekodi iliyopo sasa ya vifo vya watoto, kwa kuwa shule zetu ziko mkono huu wa kushoto hapa nilipo, ni watoto 17 wamepoteza maisha kwa sababu ya kuvuka rami. Jitihada nimefanya, eneo la ekari 8 ninalo na madarasa mawili ninayo. Ombi langu kwako, umwambie waziri wa elimu ahakikishe mwaka huu shule hiyo inasajiliwa ili Januari watoto waepukane na adha hii. Asante Mheshimiwa Rais.
Ni shule gani?
Shule hii shikizi inaitwa Maila shule ya msingi.
Mayira iko wapi?
Ndiyo. Mkono wako wa kushoto kule nyuma ya hiyo godown ya kiwanda kikubwa cha Mheshimiwa moja pale.
Kwa hiyo mmeshajenga madarasa mangapi?
Yaliyokamilika ni mawili na ofisi moja, na tayari kuna msingi wa vyumba 4 na ofisi ambao nina uhakika nitakamilisha kabla ya Januari.
Aha. Kwa hiyo unachoomba ifunguliwe.
Mapema isajiliwe ili watoto wetu tuwapunguzie adha.
Kwani wamekataa kusajili?
Hapana, hoja ni kwamba muda na madhara yale, na mimi kama kiongozi wao huku.
Haya, mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa yuko wapi? Njoo hapa. Sogeeni hapa mbele. Sogeeni viongozi hapa mbele, wewe wanaona. Kaa hapo hapo tu, simama tu, mimi nawaita. Ninyi sio viongozi. Wewe Kishimba sio kiongozi. Simama hapo, wao wanawaangalia hapo. Hiyo shule, Mheshimiwa Kishimba, unachangia shilingi ngapi? Hapa hapa tuimalize hiyo shule.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Kwanza shule hiyo mimi ndio nimetoa zaidi ya matofali 3,000. Kwa hiyo mimi naongeza tena shilingi milioni 2 ambayo sawa sawa na matofali 2,000.
Ndio. Hizo milioni 2 utazitoa lini?
Nitazitoa kesho.
Kesho.
Ndiyo Mheshimiwa Rais.
Haya, na mimi nachangia milioni 5 leo.
Asante Mheshimiwa Rais.
Hebu njoo hapa, sogea hapa, mimi naitoa hapa hapa. Njoo msogea hapa. Ole wako ukaile, si bado kijana, naona unaweza ukaenda kuhonga. Ao kuikwera loro. Sogea hapa. OCD wa hapa yuko wapi? Au OCS? Au yoyote hapa, polisi yoyote, sogea hapa. Na unaitwa nani? Mayira? Shadrack. Nakupa hii milioni 5. Ikajenge hiyo shule, na kesho analeta Mheshimiwa Kishimba. Ikawekwe vizuri, usilale nayo nyumbani.
Umenielewa? Mshikaji wako anaweza akakuchomolea hela hiyo ikalale polisi kama benki zimefungwa au kama ziko wazi ikalale benki, halafu kamati yako ya ulinzi iendelee kushughulikia. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hakikisha shule hii inafunguliwa. Mkurugenzi huko hapa, utaifungua lini? Tumalire geta hena hapye yose.
Januari
Lini unaifungua?
ndio Januari.
Januari tarehe ngapi?
Shule zikifunguliwa tu na watoto wanaanza.
Ifungue mapema ili pasiwepo kikwazo, watoto hao wakaendelea kuwa wanavuka barabara, tunapoteza maisha ya watoto wetu.
Sawa mkuu. Sawa mheshimiwa.
Kahama oye! Mkurugenzi, unachangia ngapi kwenye shule hiyo? Weka hapo.
Mheshimiwa Rais, mimi nitaingia toka kwangu 200,000.
Nataka za halmashauri.
Mheshimiwa Rais, halmashauri tutajenga madarasa 8. Tutajenga madarasa 8.
Mnajenga madarasa pale 8 ya shilingi ngapi?
8. 8. Mheshimiwa Rais, milioni 100. Milioni 100.
Milioni
100.
100 madarasa 8.
8.
Kwa hiyo kila darasa shilingi ngapi? Unajua lazima tujue hesabu vizuri.
Sababu tunajenga 13, tunajenga kwa 12. Tunajenga kwa 13.
Hizo milioni 100 nani anafahamu zaidi? DC unafahamu zaidi? Nataka nijue kwa sababu diwani amesema kuna madarasa 4, si ndio? Yamekamilika mawili na aliyechangia ni Kishimba. Sasa wewe madarasa 8 yako wapi? Ya milioni 100
Mheshimiwa Rais, hiyo shule wamechangia wananchi, halmashauri ya madarasa yaliyopo tumemalizia
mangapi?
mawili na ofisi moja, na sasa hivi mpaka Januari tunajenga madarasa 8 mpaka kuyamalizia.
Hayo madarasa mawili yamejengwa na wananchi. Kishimba, si umesema umechangia matofali elfu ngapi? Matofali 3,000 pamoja na mawe. Hawa halmashauri hizo milioni 100 zimetumika wapi?
Hapana, bado Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, hapa madarasa mawili na ofisi moja wananchi wanachangia mpaka boma, halmashauri tukamalizia. Sasa hivi tutajenga kuanzia chini mpaka mwisho hapa madarasa 8 sasa hivi.
Mumemalizia nini? Mabati ndio yametumika hela ngapi?
Mabati na finishing na
Wewe si mkurugenzi?
ndio Mheshimiwa Rais.
Yametumia hela ngapi?
Tulipeleka milioni 25.
Nyumba mbili mabati milioni 25.
Nyumba mbili na ofisi moja. Ni sio bati peke yake, ni bati, plaster, rangi na walling yote.
Sasa unasikia
Ndio.
mkuu wa mkoa, hebu cheki vizuri hizi fedha. Inaonekana kuna mchezo wa ajabu ajabu hapa. Na kama mnazungumza mmetolewa milioni 100, kwa nini hazijaanza kutumika? Kwa nini hazijaanza kujenga? Na watoto wanaendelea kufa mpaka lini? Kishimba, leta hiyo milioni 2 yako ichangie. Mkabidhi huyo mdiwani. Ili inaonekana hapa kuna mchezo wa ajabu ajabu, si ndio? Sasa Kishimba, wewe si ndio mbunge wa hapa? Nataka hizo shilingi milioni 100 halmashauri wazitoe. Wewe ndio usimamie ujenge wa madarasa yale 8 na isichakuliwe hela yoyote kwa kutumia force account. Ninaona hapa kuna matatizo mengi Kahama. Kule nyuma nimeulizwa kwamba stendi hawana. Nikauliza mji mzuri hivi mkubwa kama huu hakuna stendi? Kwa sababu Kahama hatukiiona ni zaidi hata ya mikoa mingine. Stendi hakuna. Nikauliza halmashauri imeletewa fedha kiasi gani za road fund? Nikaambiwa wameletewa milioni 1,200. Nikauliza zimetumika wapi? Sina uhakika kama majibu yapo. Sasa nataka mnisikilize basi. Nataka mkurugenzi, mwenyekiti wa council, Mheshimiwa DC, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa naibu waziri na wabunge na madiwani wote muitishe kikao Tena ikiwezekana kesho au kesho kutwa mjadili fedha hizi zilizoletwa hapa za development budget. Ninafahamu mkoa huu una bilioni 35. Nasema uongo mkurugenzi? Mna bilioni ngapi? Hebu mpe mic.
Tuna bilioni 37 Mheshimiwa Rais.
Mna ngapi?
Bilioni 37, bilioni 37.
Bilioni 37.
37 ndio Mheshimiwa.
Nataka hizo bilioni 37 zijulikane zinatumika wapi. Kama ndiyo mchezo huu, hata milioni 100 haijulikani, mara madarasa yamejengwa, mara yameezekwa, mara nani, maana yake hakuna daftari la kujua fedha na matumizi ya hapa. Sasa RC, kesho au kesho kutwa kikao, ma-DC wakae, wabunge mkae, na wewe naibu waziri kuandika ukae, madiwani mkae, wakurugenzi wote mkae, na madiwani na mbunge mkae, mjadili bajeti hii upya, kwa sababu haiwezekani fedha za wananchi zikawa zinatumika ovyo ovyo. Na sifahamu wewe mkurugenzi umesoma mpaka ngapi, mbona hujui kama hesabu hivi? Anyway, basi ngoja niliache hilo. Hiyo shule darasa yale nataka yajengwe na mjiandae kuyafungua. Mwezi wa kwanza nitapita hapa au nitatuma watu wangu nihakikishe hiyo shule hiyo imeshaanza na madarasa. Mkurugenzi anasema na milioni 100. Sasa zinasubiri nini kujenga hayo madarasa? Ni mambo ya ajabu kweli. Kahama oye! Nina uhakika mmenielewa na mmenisikia. Nataka Watanzania hawa wa maisha ya chini ndio walionichagua. Walinichagua mimi kuwa kiongozi wao na mimi niwe mtumishi wao. Niwaombe na ninyi ninaowachagua na wachaguliwa muwe watumishi wa hawa. Ninajua mkijipanga vizuri, hata fedha kidogo kidogo mtaanza kujenga hata barabara za mijini, kwa sababu fedha za road fund za TARURA ndizo zinatumika kutengeneza barabara za mijini. Inawezekana zisitoshe, lakini mkijipanga vizuri mtaweza. Ndugu zangu wana Kahama, sikilizeni basi ndugu zangu, siwezi nikayamaliza yote siku moja. Ngoja hili tulishughulikie, na nimewaeleza wakae, na mkuu wa mkoa yuko hapa, wakae washughulikie swala la maji. Ninajua maji yameshafika Kahama, lakini hayawezi yakatawanywa siku moja yakasambaa kila mahali. Na ninyi muwe wa kweli. Bei ya namna gani? Mlitaka bei aje apange waziri rais? Mna madiwani wenu mliwachagua. Kama mnachaguaga ambao hawawatetei, shauri yenu, mjifunze kuchagua vizuri. Mna madiwani, mna wabunge, ndio jukumu lao la kuzungumzia wananchi. Wote tumepigiwa kura, hata mimi nimepigiwa kura. Sasa siwezi nikawa natoka Dodoma na kuja kutatua swala la bei ya maji. Mwisho mtaniambia bei ya godoro, baadaye mtaniambia bei ya shuka, baadaye mtaniambia bei ya kitu gani sijui. Ni lazima mkubali kwamba pia kuna viongozi hapa, muwatumie. Katika sehemu yote wapo viongozi. Kahama oye! Ndugu zangu, ninawapongeza wananchi wa Kahama kwa uchapakazi wenu. Kahama imebadilika. Kahama inapendeza. Kila mahali. Kule zamani palikuwa hakuna nyumba, leo kuna nyumba nzuri za bati. Ukienda hivi nyumba, ukienda hivi. Ninawapongeza kwa maendeleo hayo. Nataka niwahakikishie ndugu zangu wa Kahama, niko pamoja na ninyi. Ninajua mnahitaji mkutano wangu. Nitapanga siku moja nije tukae hapa tufanye mkutano, tuongee kuanzia hata asubuhi mpaka jioni. Nitafanya hivyo. Leo nimetoa salamu na salamu ziwafikie wale waliopata salamu. Ninawatakia kazi njema na Mungu awabariki sana wana Kahama. Kahama oye!